Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mteja wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Alikaa hapa mbele yako bana ni mama yake na Hasani. Jamaa ametoka kufunga ndoa hivi karibuni, lakini hawa wawili hapa wamekuwa patani, mama Hasani na mama Hadija, kwa swala la kuto kuonekana Hasani. Tupo hapa kuongea na mama. Mama akatuambia kuna siri zito sana iliyopo kati ya yeye mama Hadija na juu ya swala ya ile ndoa na mwanaye Hasani. Mama, habari ya leo?
Salama.
Mama, mmekuwa mkigombana sana hapa na mama Hadija, na leo mmegombana hapa na bado upo nyumbani kwake, tukakuomba kwamba uongee kidogo na sisi, ukasema kuna siri zito zipo juu ya wewe na mama Hadija. Kwanza tuambie kwa nini mmekuwa mkigombana sana
Tumekuwa tukigombana kwa ajili ya Hasani. Hasani haonekani nyumbani. Kama nilivyosema awali kwamba mwanangu haonekani nyumbani. Huo ndio ugomvi wetu mkubwa na mama Hadija.
tangu imefungwa ile ndoa? Wewe hujapata bahati ya kumuona Hasani, ingawa sisi tulimuona, ila hatutaki tuongee mengi sana. Umesema hujapata bahati ya kumuona Hasani, hii inasababishwa na nini? Labda wewe kwa wewe unavyojua.
Mimi sijamuona Hasani na nikimuuliza mke wake ananiambia Hasani yupo, lakini sijamuona, ndio maana namkazania basi nionyeshe mwanangu, hataki kuniambia mwanangu yuko wapi.
Okay. Mama, kila ukiongea kuhusiana na Hasani unasema mama Hadija, sisi makubaliano yetu hayakuwa hivyo. Ina maana ile ndoa ilikuwa na makubaliano maalum.
Yaani iko hivi, leo nataka nitoboe siri. Iko hivi, mimi na Mama Hadija tulikaa tukajadili swala la Hasani kwamba Hasani amuoe Mama Hadija. Akishamuoa Mama Hadija kuna uko kuzimu huko tutakuwa matajiri pamoja na mimi. Mama Hadija na mimi na mwanangu tutainuka kimaisha, yani tutakuwa matajiri wakubwa sana, tutapata hela. Lakini sasa Mama Hadija yeye kakiuka masharti. Kwa hiyo kamchukua Hasani kampeleka huko ili yeye aendeleze biashara zake awe tajiri, afu sisi tubaki kwenye umaskini kama tulivyo.
Hii ilikuwaje kwaje? Kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza kabisa kuna mahusiano ya mama Hadija na Hasani, tulikufuata tukakwambia, ukasema hutaki kwa sababu yule mama ni mzee, hutaki aoane na Hasani. Ghafla tu katubadilishia. Ilikuwaje kwaje pale ambapo katubadilikia ukasema nimeshakubali mimi mwanangu waoane?
Mama Hadija alinifuata. Alivyonifuata akaniambia, Mama Hasani, wewe kubali niolewe na mwanao, alafu wewe utaona mafanikio, utakuwa tajiri. Na mimi kutokana ni Mchaga na ninapenda hela, nikaona anyway sawa, haina shida, oaneni. Kwa hiyo wakaja wakaoana, lakini cha ajabu nashangaa Mama Hadija akamchukua Hasani bila hata kunishirikisha, na utajiri wenyewe sioni cha utajiri, sioni cha nini zaidi ya kuumiza kichwa.
Kwamba mwanzo mama Hadija kumbe alikufuata, alikuja peke yake au alikuwa na watu hivi, labda alikuwaje kwaje au ilikuwa muda gani?
Alikuja na watu watano, na hao watu watano walikuja kwenye sherehe ya mwanangu kama ulikuwa ya juzi.
Ya juzi hii harusi.
Hao watu watano tukakaa tukajadili na tukakaa kabisa kikao tukajadili kwamba haina shida mama, na wale watu wakasema mama, ondoa shaka, kama ni mambo ya biashara utakuwa mfanyabiashara mkubwa sana mwanao, kama mambo ya mziki atakuwa mwanamuziki mkubwa sana. Kwa hiyo kubali tu mwanao amuoe Mama Hadija.
Ilikuwaje kwaje hili jambo mbona linatushangaza sana? Alikwambia wewe utakuwa tajiri, kwamba unamtoa kafara Hasani au inakuwaje?
Hakusema swala la kafara. Yeye alisema tu waoane, kwamba mwanangu kuonekana ataonekanika, lakini sio kama hivi alivyomchukua moja kwa moja. Sasa cha kushangaza mwanangu kamchukua moja kwa moja, simuoni, na vile vile utajiri hakuna, njaa njaa, yani hamna chochote tulichofanikiwa.
Hasani alikuwa anachukuliwa, yani anaoana na Mama Hadija ili iweje? Alikuwa anaenda kule kwa Mama Hadija, kuna kazi gani kubwa aliyokuwa anaenda kuifanya?
Hasani alikuwa anaenda kwa Mama Hadija kufanya kazi, kuishi kama mke na vile vile kuitumikia. Maana Mama Hadija humo ndani nikisema nifungue milango huko, humu ndani kuna misukule kama yote. Kwa hiyo hata mwanangu anahusika kuilisha hii misukule ya humu ndani.
Na walikuambia tangu mwanzo kwamba Hasani anaenda kuilisha mifugo.
Hawakuniambia, sasa hivi ndo nakuja kugundua hilo swala.
Sasa walikuambia utapateje utajiri, kufunga tu ndoa ndo upate utajiri?
Yaani waliniambia kwamba wakishafunga ndoa atamchukua Hasani ataenda naye huko kuzimu. Kuna mambo ambayo watakaoyafanya. Akisharudi, yani siku ile ile ya ndoa mwanangu ndo aende huko kwenye huko kuzimu akajadili. Kwa hiyo atakavyorudi mambo yote yanakuwa sawa. Lakini nashangaa kamwacha mwanangu huko huko.
Walikwambia siku atakayorudi wote watakuwa sawa. Hawakukwambia swala labda la Hasani kwamba atafariki, atakufa, labda atakuwa hivi na hivi, labda hutamuona tena, au ilikuwaje kwaje mpaka ukakubali mwanao afanye yale aliyofanya?
Wangeniambia kama Hasani atakufa, mimi nisingekubali, au mwanangu kama atakuwa msukule mimi nisingekubali. Ila ananiambia mama, wala hata usijali, mambo yote tu yatakuwa sawa. Hasani hafi na ataendelea tu kuishi na maisha yake kama kawaida.
Na utakuwa unaonana naye.
Ila ndo mtakuwa matajiri. Lakini sioni utajiri wote.
Katika utajiri watu wanakuwa na mawazo mengi sana. Wewe ulikuwa unawaza ununue nini cha kwanza ukishatajirika?
Yaani kwanza nilikuwa nawaza ninunue Harrier.
Hali.
Nitembelee Harrier, nifungue duka kama yani wewe mfanyabiashara mkubwa kama Bakhresa. Lakini cha ajabu nazidi kuwa maskini, nazidi kila siku kuwa maskini. Yaani kanikera sana, bora hata angeniambia ukweli.
Tajiri wa hali ukaona mwanao aende akaitumikie misukule.
Hakusema kama ataenda kuitumikia misukule, alisema kuna makubaliano huko kwamba kuna pete fulani atavishwa, basi zile pete na ataniletea na mimi nitazivaa, basi maisha yataendelea, biashara tutafanya, kama ni biashara tutakuwa wafanya biashara wakubwa. Mwanangu atakuwa anauza mabodaboda, atakuwa anaendesha maboda, yani ana maduka ya mabodaboda kama yote, atakuwa mwanamuziki mkubwa. Lakini cha ajabu simuoni huyo Hasani, sioni utajiri, sioni chochote.
Hii inakuwaje kwaje? Wewe hapo kakubali kweli mwanao aende akakae kule awe msukule? Ni tamaa tu au labda ulikuwa umerogwa?
So nimelogwa. We swala la hela baba ni swala lingine, sio kulogwa. Yaani mtu akikwambia kwamba utakuwa tajiri, wewe umetoka kwenye umaskini unaingia kwenye utajiri, wewe utakataa?
Siwezi kukata. Ulikuwa unatamani watu mtaani wakipita wasemage mama Hasani anayo hela eh?
Nilikuwa natamani nitembelee gari, niwe na mfanya biashara nisiwe na shida. Lakini kumbe Hadija kanipiga changala macho. Mimi ninachotaka mwanangu arudi. Vinginevyo mimi leo naenda kuwatoa wale misukule wote humu ndani. Yaani naingia humu ndani na watoa misukule wote, mtawaona wanavyozagaa huku ndani.
Okay. Hasani yeye alikubali kuoana, yeye kwa mdomo wake mwenyewe alikubali. Mlimfanyia nini Hasani mpaka akakubali? Kwa sababu tulikuwa tunaona kama sio kitu rahisi kwa kijana mdogo yule na mke wake, ndoa yake mpaka ikavunjika, akakubali kuoana na Mama Hadija. Kuna siri gani mlimfanyia Hasani?
Tulimpumbaza.
Na wewe ulishiriki?
Tulimteka akili zake. Kwa hiyo kwa sababu mwanangu alikataa kata kata, lakini baadaye akaja kukubali. Maana tuliona kama yani kukubali kwa akili zake asingekubali. Kwa hiyo ikabidi tumpumbaze. Tumempumbaza, tumemteka akili zake na akili zake ziko sehemu tumezishikilia, ndio akakubali.
Na mbona wewe ulikuwa unasema kila siku hapana, hawa wanapendana?
Sikutokana na ninajua kwamba nikiongea kwamba hawapendani mimi nitakosa utajiri.
Mama, kiukweli hili jambo umelifanya na umelivaa kweli kweli. Sasa unafikiri kwa nini Mama Hadija ameamua kukufanyia hivi? Yaani kama amekugeuka hivi kwenye mambo yenu ya kitajiri.
Yaani kanigeuka, yeye anataka amtumie mwanangu yeye kama yeye. Yaani anufaike yeye kama yeye. Sisi hatuache katika hali hii. Yaani amtumie, mwisho wa siku mwanangu apotee kabisa, awe msukule kama misukule mingine.
Na mbona umegomea sasa, umekaa tu mlangoni hapo umegomea kutoka hapa nyumbani?
Yaani mimi nisitoki leo mpaka niwatoe misukule yote izurule huku nje. Kila mtu leo ajue ubaya wa huyu mama.
Mama Hadija ana mambo kweli kweli. Wewe kama mama hukuona hili jambo labda ni hatari kwa mwanao kwa ajili tu ya utajiri, labda hukufikiria njia zingine za kupata utajiri?
Sasa niliona ni masharti ni mepesi.
Ya kwamba huyu mtu
Wewe si huyu mtu. Nikaona masharti ni mepesi. Kumbe masharti ndio kama hivyo. Na masharti yenyewe ni mepesi, sema yeye tu ameingiwa na tamaa. Mbona hata mwanae huyo Hadija yuko kwenye chama hicho hicho.
huyu Hadija,
Hadija yuko chama hicho hicho cha kwetu.
mbona yeye anasemaga siku zote anayefanyaga hayo ni mama yake?
Yuko kwenye chama yeye. Mamake kashamuingiza. Na kilichonipa mimi nguvu kwa sababu Hadija yuko kwenye hicho chama na yuko vizuri tu.
Kweli.
Nikaona haina shida hata mwanangu akiingia huko haina shida. Mbona mwanae yuko vizuri. Lakini sasa nataka kumdidimiza mwanangu, ajitajirishe yeye, amtajirishe na mwanae Hadija.
Alafu wakuache wewe maskini.
Waniache mimi.
So wakikuache
Na mimi sitaki, sikubali.
mama, upo kule kwenye hicho chama chenu. Kwa nini umekuwa ukitoa masharti na Mama Hadija anachosema mmekosea masharti?
Mimi sijakosea masharti. Na kama ningekuwa nimekosea masharti wangeniita. Kwa nini wamchukue mwanangu bila idhini yangu? Maanake walisema baada ya sherehe Tutakaa kikao tutajadili, lakini sijaona chochote hata kujadili. Nashangaa tu mwanangu kashachukuliwa. Hadija biashara zake zinaenda kama kawaida, anapendeza kama kawaida, pesa anazichezea kama kawaida.
Na kuna siku baada ya ile ndoa tumekukuta na Mama Hadija nyumbani kwake, humu ndani ya nyumba hii, ukiwa kule ndani umekaa mnaongea, ukasema wewe hapa nipo kuwasalimia tu wanangu. Ndio siku ile ilikuwa siku ya kikao, ilikuwa ni nini? Wewe siku ile ulikuwa umefuata nini?
Mimi nilifuata hicho kikao, maanake walisema baada ya sherehe kesho yake tutakaa kikao. Lakini cha kushangaza nimefika hapa sijamkuta Hasani. Namuuliza vipi, mnaendelea? Tunaendelea vizuri mama. Hasani yuko wapi? Hayupo. Kwa hiyo hicho kikao tunafanyaje? Hichi kikao basi tugairishe tufanye kesho. Mpaka leo hakuna cha kikao na Hasani haonekaniki.
Inasemekana yule mama kuna kipindi alikuwa anakutuza, Mama Hadija alikuwa anakupa pesa. Vipi kwa sasa hivi baada ya kuwa ameshafunga ndoa na mwanao, bado analeta hela?
Sasa hivi hata kirobo cha sukari sipewi. Yaani tangu alivyofunga ndoa na mwanangu hata robo, hata ile 200 tu siioni. Lakini kipindi kile alivyokuwa anataka kufunga ndoa na mwanangu, nilikuwa napata 200 300, lakini sasa hivi ameniacha kabisa. Mimi naomba tu mwanangu amrudishe, aendeshe bodaboda yake, anipe 200 300 nile.
Mama, ina maana kweli lote lile tangu kipindi kile tunafuatilia ulikuwa ni mpango wa wewe kupata utajiri, haikuwepo ndoa kamili, labda kwamba wanapendana.
Nani anapenda kufa maskini? Mimi sikupenda kufa maskini. Kumbe bora ningebaki tu na umaskini wangu, nikabaki na mwanangu. Yeye kaniambia utakuwa tajiri, na mimi ninavyopenda hela kiukweli. Nikasema haya, sawa. Nikashiriki kwenda kumteka mwanangu akili mpaka kamuoa huyu mama Hadija.
Na ile ndoa ya Latifa mlikuwa mnamsema sana Latifa, oh Latifa mgomvi, ndio maana mmeona ndoa bora ivunjike tu. Kumbe wewe ulikuwa unazijua siri zote.
Zote nilikuwa nazijua hizo zote kutafuta utajiri.
Kuna kiasi fulani unajilaumu kwamba kwa nini usingeiacha tu hiyo ndoa.
Mimi najilaumu sana. Asiporudi Hasani ndo nitajilaumu kabisa yani.
Kwa hiyo mpango wako hapa ni nini? Na wewe umesema kule kuna wakubwa wenu na umesema upo tayari kuitoa hii misukule. Huoni kama wanaweza labda wakakushinda kwa sababu hata wewe kule kwenye chama chenu umetambulishwa na Mama Hadija?
Wala siwezi kuwawezi kunishinda. Yani akikubali tu kunirudishia mwanangu sitawatoa misukulo, lakini akikataa leo nawatoa misukulo wote humu ndani.
Na akimrudisha sana unataka arudi kwako moja kwa moja akarudiane na mke wake Latifa au aendelee kutumikia, yani aendelee kuitumikia ndoa yake ya mizimu?
Yeye aendelee kuitumikia tu ndoa yake, ila mwanangu nimuone. Maana sasa nitamtoa nitampeleka wapi tena? Atamuoa nani tena wakati ndoa imefungwa na mizimu? Yeye akae tu, ila milimradi tu niwe namuona mwanangu.
Ikitokea anarudi ndio, lakini wewe upate utajiri wowote, hapo itakuwaje? Na mlishaidiana kuna utajiri.
Hapo Hadija ndo atajua. Hapo ndo tutajua vizuri.
Na hivyo unavyosema hakuna masharti yote kwamba unavunja.
Yaani kwa sasa hivi niko tayari kuvunja masharti yoyote. Ila mwanangu akirudi tutajua huko mbele. Lakini sasa hivi niko tayari kuvunja masharti. Kwanza masharti na kila mama Hadija aliyemlia mtoto wake nitamtaja hadharani.
Maana wewe kuna misukule mingi tu unaijua Mama Hadija ameiweka ndani.
Ipo kibao na nyama za watoto wa watu kala sana huyu mama. Sasa hivi anataka kula na nyama ya mwanangu.
Wewe hawajawahi kukuonjesha.
Mimi sijawahi kula.
Kwa nini ulikuwa unagoma kula au ndio ulikuwa unahofia kwamba itafika zamu yako?
Huko mbeleni ndio walikuwa wanataka kunionjesha, lakini kutokana na mwanangu walikubali kwamba mwanangu akishafunga ndoa na mimi nitashiriki, sasa nitakuwa mwanachama mkubwa baada ya kuwa tajiri. Lakini sasa mimi sioni hata huo utajiri.
Mama, mambo uliopitia, ulioyafanya ni mambo mazito sana. Sasa hili labda unajipangaje wewe? Yaani utafanyaje kwamba kuna dawa utatumia kuwatoa wao misukule au utafanyaje? Kwa sababu yeye kakuruhusu kwamba kama unaamini kuna mtoto wako hapa basi ingia ndani mtafute umtoe.
Mimi nitaangalia, nitaingia ndani, nitaenda kumwangalia mwanangu. Ila najua mwanangu hayupo humu ndani. Kuna sehemu yupo. Na huko huko nako nitaenda kumtoa mwanangu.
Unasema kuna siri kubwa sana humu ndani za Mama Hadija. Kwa nini wewe ulikuwa unatuficha? Tulipokuwa tunakwambia Mama Hadija mchao ukasema haina shida. Kwa nini ulikuwa unatuficha usiseme ukweli kwamba jamani mimi kuna hili na hili natafuta utajiri?
Sasa tumeshaweka makubaliano. Ukishaweka makubaliano huwezi ukatoboa siri. Unasubiri kwanza makubaliano yenu yatimie. Sasa sioni cha makubaliano, sioni cha kutimiza wala cha nini. Zaidi zaidi ni kuniumiza akili yangu, na utajiri wenyewe sijapata na mwanangu simuoni.
Mama, pole sana. Hebu tuambie kidogo siku ya kwanza kupelekwa huko ambako unasema hata ndoa ilifanyika. Siku ya kwanza kabisa kwende ilikuwaje kwaje siku walikupokea, walikuwa wanafanyaje, labda wanacheza? Kuna vitu vya ajabu uliviona hapo?
Yaani kuna vitu vya ajabu, kwanza nikikumbukaga hadi kichwa kinauma. Yaani kuna mijitu ina mipembe huko meusi ti.
Nimevaa misanda. Yaani kuna tisha balaa. Yaani sitaki hata kuongelea hilo swala.
Unasema kuna tisha balaa, lakini uliendelea kuvumilia na mara nyingi bado ulikuwa unaenda.
Sasa si ndio hivyo, nilijua napata utajiri. Nikajua nitapata miela, nitakuwa mfanyabiashara mkubwa. Lakini kumbe wala, nimeambulia patupu na mwanangu kuchukuliwa.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, labda waambie wale ambao wanatamani leo kuwatoa watoto wao wawe kafara au vyovyote vile, ili mradi tu wapate utajiri kama ulivyokuwa mpango wako wewe wa kupata hali.
Yaani mimi nawasihi tu wa mama wenzangu, yaani utajiri tafuta kwa mikono yako mwenyewe na akili zako mwenyewe. Lakini usimtoe mtoto wako kafara ili uwe tajiri. Yaani hata Mungu hapendi. Hii adhabu naipata mimi kutokana na tamaa. Nimemuozesha mwanangu mama mtu mzima ili niwe tajiri, lakini mwisho wa siku ndo haya yamenitokea.
Unamwambiaje Mama Hadija? Mwambie Mama Hadija kwamba hujakubali.
Yaani Mama Hadija, wewe endelea kukaa tu kujinafasi, lakini mimi sikubali. Yaani mwanangu utamrudisha. Tena mchana kweupe mwanangu utamrudisha Mama Hadija. Sasa hivi tutapambana mimi na wewe.
Mwambie na hiyo tabia yake ya kula misukule itakuwa ndio inaishia hapo kwa mwanao.
Tena na hiyo misukule leo yote naitoa. Na hao wote uliokula nyama za watoto wao na kutajia nyumba hadi nyumba, tena nakupeleka wakubutue mpaka.
Na Hadija unasema kanashirikiana na mamake kwenye uchawi.
Si unakaona hata sura yake. Yaani kashakuwa kachawi, katoto ndo chronic kale.
Mbona wakachawi sasa? Mbona ulikuwa unasema oh, huyu mtoto mwema?
Sasa kipindi kile silikuwa naona hizo hapo mabilionea hayo hapo. Kwa hiyo nisingeweza kuongea chochote. Kwa hiyo hata chochote nikiongea na kisapoti tu. Naona ni kuni sawa. Yaani nakipambisha. Lakini yule mtoto ni wizard hatari.
Okay, sisi hatuna la ziada. Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.